Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako
toka wewe katika nchi yako
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Haleluya. Angalia, baba wa imani haitwi tu baba wa imani eti kwa sababu ni baba wa imani. Haleluya. Labda kwamba ni heshima tu aliyopewa. Ni baba wa imani kwa sababu alilipokea neno la Mungu akaliamini. Come on. Alilipokea neno la Mungu akaliamini. Na kwa jinsi hiyo ndiyo anaitwa baba wa imani. Maana Mungu hapa tunaona amemwambia toka wewe. Yaani neno la Mungu linasema toka wewe katika nyumba ya baba yako na jamaa zako na watu wako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe huko kuwa taifa kubwa. Kwa hiyo kama Ibrahimu anatembea anasema mimi ni taifa kubwa, mimi ni taifa kubwa, mimi ni taifa kubwa, mimi ni taifa kubwa, mimi ni taifa kubwa. Hazungumzi mimi ni taifa kubwa inayotokea hewani au aliyeikopi kwa mtu mwingine. Haleluya. Anazungumza mimi ni taifa kubwa kutokana na neno ambalo Mungu amemwambia. Haleluya.
Amen.
Yaani yeye ameliamini neno ambalo Mungu amemwambia, na kwa hiyo amelitamka tena, amelirudia, akalitamka